Pemba. Mimi ni mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia Tanzania. Vyama vyote vya siasa Tanzania vilivyo bungeni, mimi ni mwenyekiti wao. Huu ni mwaka wa tatu. Ikiweko CCM, Chadema, CUF, ACT na NCCR Mageuzi. Tulikubaliana na Rais Magufuli tarehe 22 ya mwezi wa 7 siku ya Jumatano mwaka huu Dodoma, wakati tunafungua jengo la uchaguzi. Yeye akashika kitambaa huu upande huu na mimi nikashika kitambaa upande huu, tukazindua lile jengo. Tukakubaliana uchaguzi wa mwaka huu taifa la Tanzania liweke rekodi ya uchaguzi wa kuwa huru na wa haki. Na waonya Watanzania wote wa vyama vyote, Tanzania sio sehemu ya kumwaga mwaga damu. Ukisoma waraka wa Yakobo sura ya 3 ule mstari wa 18 unasema amani ni tunda la haki linalopandwa na wapenda haki. Na ukisoma tamko la maendeleo endelevu ya dunia, yale malengo, lengo la 16 linasema haki, amani na mifumo imara. Haki, amani na mifumo imara. Kama hakuna haki, huwezi ukapata amani. Jaji Kaijage, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, na tume yake yote ya uchaguzi, doa ni kubwa, wasisababishe machafuko Tanzania. Tanzania ni mali ya Watanzania na sio mali ya chama chochote cha siasa. Tanzania kwanza, vyama baadaye. Tumalize uchaguzi kesho kutwa, turudiane kama kawaida, tuishi kawaida. Barabara leo hii, barabara zinazojengwa kwa lami ni zile barabara kuu za kitaifa. Lakini nikamwambia Mheshimiwa Rais nikiwa naye Ikulu, na nilifanya press conference lango kuu la Ikulu, nikamwambia nakukaribisha Vunjo, lakini wanasema Wachaga mkono mtupu haulambwi. Nikamwambia basi tushike mkono. Ndio maana aliagiza Wizara ya Ujenzi wakatoa fedha shilingi bilioni 2 milioni 800 za kumalizia barabara hii hapa. Sio milioni, bilioni. Bilioni 2. Awamu ya kwanza ilikuwa bilioni 2 na milioni 300, na juzi nikamkumbusha akatoa nyingine milioni 500, tunaimalizia mpaka kule Marua juu. Mbili, haikuishia hapo. Ndugu zetu wa Lekidea wakirua Vunjo Mashariki wakawa wamechanga, wana mfuko wao, wanaongozwa na Edward Msaki, wakawa na milioni 264. Nikapiga tena hodi, nikaomba fedha, nikapewa milioni 500, tukaanza kujenga barabara ya kutoka Uchira kwenda Kisomachi. Na mwaka ujao wa fedha tunaongeza fedha nyingine ili tuijenge mpaka ifike kule Kolaria, tuje tujenge Akanji, iungane na hii. Ndio maendeleo endelevu tunayoyahitaji kuyafanya. Na wala haikutosha, tukaomba fedha nyingine milioni 747, Zimeanza kujenga ile barabara ya Kidia, ili tukijenga kule Kiborloni Kidia, tukifika huku na huku tuko Marua, tunaunganisha kule, tunaunganisha huku tukwenda Maua, kwenda Kilema, tunaziita ni ring roads kwa ajili ya utalii na uchumi wetu unakwenda juu. Wekyamba udumidu cha doke sama njofu mremenyi. Sasa ukienda bungeni kwa kayoni nuo woratekile hakuna wa kukusikiliza. Ukienda bungeni ukiwa ni mtu wa kutukana tu, hakuna wa kukusikiliza. Shule ya sekondari Pakula, jumla ya fedha za lile bwalo, fedha nilizotoa binafsi zilikuwa milioni 20, nikatoa kwenye mfuko wa mbunge, za mfuko wa mbunge milioni 3,500,000, jumla milioni 23,500,000. Bwalo wala liko hoi bin tabani. Ngoja tumalize kampeni turudi pale Pakula tu, tuone kuna nini, tumalizie le bwalo liwe la kisasa. Nitaingia mwenyewe. Mimi naongea na ikulu ya Magufuli, sembuse hawa huku mtaani wanaleta fyoko fyoko. Najua yako mambo mengi ya maendeleo. Mnajua wenyewe, hata kanisani nimeshiriki kikamilifu kwenye nyumba yetu ya mapadri, na mnajua nilitoa kiasi gani. Ile ni sadaka, wala sitaki kuiweka kwenye kampeni za uchaguzi. Mjomba Alex kule kwenye kigango chako cha sala, na nikasema Filomena ametoka pale, mnajua nilitoa mamilioni mangapi pale. Na nakuja Laso, ndio nitakuja nyumbani kwako. Okay. Sasa maendeleo tu kwa haraka, takwimu hizi hapa zote kwa miaka yote, maendeleo ya barabara, sikuweka mambo ya umeme kwa sababu umeme mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Kama kuna mtu aliyekuwa ananinyima usingizi kuhusu umeme wa Manu ni Diwani Mawere. Kila siku mbunge umeme Manu, Manu. Hata hiyo barabara ya kwenda ya Kongo kwenda mpaka Manu ni ya Diwani Mawere. Hata kama niliweka nguvu kiasi gani, yeye ndio alikuwa ananipa ushauri na msukumo. Najua kule Marua kila kule nadhani kuna vitongoji viwili vile cha Mkonja na Manae Manae. Hata umeme wapi hapa Sumi ulikuwa hujakamilika vizuri, lakini kule Mandangeni tayari nilileta nguzo za umeme tukaweka umeme kule. Sasa kazi nilizofanya kwenye kata hii jumla ni bilioni 3,132,950,000 bilioni. Alafu nasema hatujamuona Mbatia, Mbatia amepanda, Mbatia ameshuka, na mlinituma kazi. Lakini nasema hata Bwana Yesu alisulubiwa msalabani, lakini mimi kwenye moyo wangu kabisa nasema kutoka sakafu ya moyo wangu, mimi nawapenda sana sana sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.